Wa baraka zote ambazo Mungu wetu ametuahidi, na yeye tu ndiye tunamtegemea. Hatuendi kwa waganga, hatuendi kwa big preachers. Nĩ kwenda mauga atĩ nĩ gũkĩte ndungata ya Ngai nene, na wathiĩ ndungata ĩyo mũrauga nene ĩkanjia kũmwenderia maguta tondũ nĩ biacara. Lakini Yesu wetu yeye ndiye ako na nguvu. Na Biblia inasema ya kwamba Yohana akasema yeye alishinda kwa sababu ya kujitoa. Praise the Lord. Ukitaka kuwa mkuu katika wokovu na katika community ya watu wa Mungu ni kujitolea. Na nyinyi nyote hapa mumequalify hapo. A Sunday morning sleep the whole week imekuwa ya uchovu mwingi, lakini you have sacrificed. Hata kukiwa na baridi, si umejitoa? Haleluya! Unajitoa, unatoa mali yako. Wale ambao hawaelewi wanakataa kutoa mali yao kwa sababu ya kazi wa Bwana. Unajitolea. Yesu alishinda kwa sababu ya kujitolea, na sisi pia kwa sababu tunaiga Kristo tuna shida kwa sababu ya kujitolea. Unatolea fikara zako, your property, your worth, everything. Naye Yesu alituonyesha kwa kujitolea, akaacha ufalme mbinguni, angalikaa huko tu na akae. Sisi nasi Bwana anatuambia we die to self. Yesu alikufa msalabani, na sisi ili tumiliki we have to die to self. Ni muranyita hau? You die to, yani wewe ukae kama si wewe. Unaondoa kidole hapa, si mimi lakini ni ye. Unatoa kidole hapa, you die to self. Hallelujah. Kwa hivyo Yesu akafa, akanyenyekea, akatoka kwa Baba kwa ufalme, akateremuka, akaja, akazaliwa akiwa mtoto. Can you imagine, Son of God anakubali kuja kukaa ndani ya mwanadamu, anazaliwa, anakaa, yale magonjwa madogo sijui kama yeye alikuwa anapata, lakini labda kwa sababu si alikuwa mtoto. Kwa hivyo alihangaika tu. Na pia babake hakuletwa katika nyumba ya ufalme, aliletwa nyumba ya carpenter. Na carpenter si watu wabaya, nowadays they are very rich, lakini zamani zile labda hawakuwa na pesa mingi. Akaletwa in a very humble family. Jambo lingine ukisoma pale, kwa sababu if I go in the exposition tutakaa sana, kwa hivyo mniruhusu, utaenda kujisomea tena, sitasoma tena, naenda tu nikichukua word for word yale ambao tunasoma kutoka that chapter 5 of Revelation. Yohana anasema, ama sauti ilisema, he deserves universal worship. Every tribe, imeandikwa pale, every tribe, every language, every race. Kwa hivyo yeye alikuja kuokoa kila kabila, kila kabila, kila mtu, tajiri, maskini. Kisha hapo tunaona ya kwamba kukaletwa bakuli ya dhahabu, na katika ile bakuli ya dhahabu maombi ya watakatifu wote inawekwa pale. Mahoya maku mekagĩrwo bakuli-inĩ ya dhahabu, kitu ambacho ni cha maana unakiweka pahali pazuri. Kwa nini the golden bowl?
Kwa nini maombi yawekwe pale? Mtu wa Mungu, ujumbe ambao niko nao ni ya kwamba maombi yako yawe makubwa au madogo, Mungu anadhamini hivi kwamba haiweki kwa bakuli ya plastic, anaweka kwa bakuli ya dhahabu. Nĩ mũrona ũguũrio ũcio? Okorwo nĩ ũrona ai guoko. Haleluya. Atĩ mahoya maku Ngai ndamaikagia na hau, moyagwo magekĩrwo bakũri-inĩ ya thahabu. Praise the Lord. Na ningaliomba nikimaliza, ukienda kwako nyumbani uirudie. It's very deep. Your prayers, however small they are, usigojee wahubiri wakubwa waje wakuombee, waje wakuwekelee mikono. Kwako nyumbani ukiombea hata nyumba yako ya ndani, maombi hayo yanafika. Lakini kuna maombi mengine ambao tunakuja tunashikana mikono. Praise the Lord. Na wakati labda unasikia kama umepungukiwa kidogo, unaweza kushikana na ndugu, ndio tutomanaga mahoya. Ihoerai, hoerai. Lakini hata vile kusema hoerai, tayari si Mungu anasikia. Praise the Lord. Point to take home. Maombi yako usiyadharau. Angĩkorwo mũbĩ onekaga oro wa gatano rĩ, na wanyitwo nĩ thĩna Monday rĩ, ũgweterera kinya Friday. Praise the Lord. Jambo lingine or an emphasis, every prayer ambao unaomba Mungu anaisikia na usidharau. And when you are assured of every prayer, wewe utakaa umeokoka Januari, Februari, March, April mpaka December. Nawaambie wapendwa, kwa nini tuko hapa? Ni kwa sababu tunataka kwenda mbinguni. Mundu wothe wĩ haha endaga gũgakinya matu-inĩ, lakini shetani analeta distractions. Badala ya tuangalie mbinguni, tunaangalia mambo mengi ta ũrĩa twekirwo gũkũ, githĩ tiguo? Sasa unaona Njoroge baada ya Injili, badala ya Injili, kwa sababu ni mwinjilisti, nampenda sana, anasikia uchungu, ile nguvu ana huwa anatumia ya kuhubiri, ana uchungu ya vile mambo yanaendelea. Githĩ mũtirona? Akaigua na ruo. Those energies, kama hatugalikuwa in these uncommon times, Njoroge hangaliongea hivyo na uchungu. Ni kwa sababu shetani, he want to distract, yani to say to distract, to distract us. Anataka kutuondoa, badala ya tuhubiri Injili, tunaanza sasa hata kupigana. Wengine wanafikiria, hebu niwaambie, wahubiri, wachungaji wao ni watumishi wa Mungu. Na ukiinua mhubiri sana, Ngai witũ nĩ Ngai wĩ oi, ndwagĩrĩirwo nĩ kwambatĩria atĩ mũndũ mũno. No kagondu kau kanini ge gũkũ. Na hiyo ndio kazi. Every time we emphasize the cell leader, yeye ndiye anajua kwanza mambo yakitendeka kwako. Yeye ni mtumishi katika pahali pale. Praise the Lord. Na ukigojea bishop, ukigojea mzee wa kanisa, I have a whole estate ya watu wengi, 200 people. Lakini yule cell leader ndiye mnawasiliana mara nyingi. Yeye ana uchungaji, na wewe kwako, wewe ndiye mchungaji. Wewe ndiye, kama wewe ni mzee, families that are headed by female, she is the head of that family. Na maombi yake kama kiongozi Bwana anaidhamini. Jambo lingine ni ya kwamba ulimwengu wote, ukisoma details ya that revelation, it can take time, lakini na ruka ruka.
Inaandikwa ya kwamba all creation watamuinua mwanakondoo. Praise the Lord. Kila mtu lazima atapiga magoti kwa Kristo Yesu, kwa sababu yeye alijitoa, akajitoa kama dhabihu, akafa msalabani, akaangikwa pale akiwa uchi. Lakini picha zile ambazo zinachorwa si amefunikwa, lakini nguo zake tunasikia zote zilitore kamwamaka onoko nĩ agĩtigirwo na ya thĩiniĩ rĩ, si bado ni uchi? Kwa nini aliachwa uchi? Ni ili atupatie nguo ya wokovu ambao inatufunika. Praise the Lord. Nikiwaangalia hivi waokovu, wakati mlipookoka Bwana akamvisha nguo ya wokovu, ndio maana hatuogopi. Na Biblia inasema katika Ufunuo hiyo ya kwamba ulimwengu wote utainamia mwana kondoo na Mungu wetu. Jambo lingine ni ya kwamba Jesus has made us a kingdom of priests. A kingdom of priests. Tumefanyika makuhani. Tumefanyika makuhani. Na kuhani kazi yake ni kufanya nini? Ni kutoa dhabihu. Tuendelee. Hapa tunaona Yohana alipoangalia na akaambiwa ya kwamba kitabu hakitafunguliwa, alilia, lakini kukaja malaika akamwambia, usilie, usilie. Kitabu kuna yule ambaye anawe twi hamwe rĩrĩa tũhunjie twĩ hamwe nĩgetha tũigue. Ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio rĩtagwo kũguũrĩrio tondũ nĩ rĩguũrie, no nĩ harĩ karoho gatũnyitaga tũgetige kĩndũ nĩ ũthome wĩna Roho Mũtheru ũmwĩre Mwathani nyonia ũrĩa kwagĩrĩire, hingũra maitho. Sasa neno linasema hivi, yule ambaye ataifungua akaonyeshwa mwanakondoo, na ni kama alikuwa ameumizwa. Mwanakondoo, wale ambao wanajua kondoo, tajira Jesu Kristo araringithanio na kagondu. Kagondu ono no gakũringe thĩ tikahorerio ũguo. It's just something very simple. Hata ukitaka kukapiga teka unaweza. Yesu akafananishwa na hiyo. Kwa nini alifananishwa na hiyo? Ni kwa sababu yeye ni mnyenyekevu. Ukiona Mkristo ambaye si mnyenyekevu, na kunyenyekea sio unyenyekee kwa mambo ya uovu. Tuhamwe. Unanyenyekea kwa mambo ambayo ni ya haki, mambo ambayo ni ya utakatifu. Hayo ndiyo tunanyenyekea chini yake. Tunanyenyekea kwa mambo ambao ni ya Biblia na iko katika Biblia na ni ya ukweli. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini wakati alipokuwa anaangalia Yohana akiwa mbinguni, utaenda utasoma, hata utaendelea kusoma. The same time huyo mwanakondoo akaonekana kama ni simba. Praise the Lord. Can you see the contradiction? Ni kondoo at the same time ni si. Hey, hizo cierĩ iratwarana atĩa? Wacha nikwambie vile zinapelekana. Sisi waokovu wa kweli, sisi ni wanyenyekevu. Lakini in matters salvation, in matters truth, sisi ni kama simba.
Mũhonoki ti kiguoya. Na ndĩmwĩre ũguo, keheane example na Charity. Charity mnamuona hapa kila wakati, si ndio? Akija hapa si mnyenyekevu? Ĩ ũngĩmũhutia iniũrũ? Ĩ ũngĩmũringa itherũ? Kairĩtu gaka ũrona haha, ndĩ mũhonoku, ndũkahutie. Katika jina la Yesu, toroka. Wasichana wetu ambao wameokoka, muone kama marehoreri, lakini ni simba. Ndio maana hawajapata mimba, kwa sababu wamekataa wanaume waba. Twĩ hamwe nĩ mũranyita kĩu nĩkĩo kiugo. Sisi katika mambo ya utakatifu sisi tunakuwa na ukali. So this looks like a contradiction. Yesu Kristo, he is the Lamb of God wakati wa kujitolea, lakini at the same time yeye ni simba wa Yuda akiguruma. Simba wa Yuda akiguruma. Na wewe kwa sababu uko na Yesu ndani yako, wakati mwingine unaguruma. Lakini half gospel ambayo inataka kukunyanyasa inakuonyesha wewe mũndũ wa Ngai tiga maũndũ maingĩ, ona ndagũtunya ngiri ĩno rĩ, githĩ ndũrĩ mũhonoku? Lakini sisi ambao tumeokoka tutire kau. Haleluya. Andũ a Ngai tũrĩ o hamwe. Jambo lingine ambalo imesema pale katika neno ni ya kwamba all races kule mbinguni kulionekana kabila zote, kulionekana watu wa kutoka pande nne za dunia. Kwa hivyo salvation sio tu ya Waisraeli, sio tu ya Wakikuyu, ni ya kila mtu. Na jambo lingine ni ya kwamba huyu simba wa Yuda alikuweko mwanzo na ako na atakuwa forever and ever. Si mambo Yesu Kristo, yeye ni yule jana, leo na hata milele. Yeye ni mfalme, lakini si mfalme wa kawaida, ni mfalme wa mioyo ya watu. Niongee juu ya that scroll. Kwa nini hiyo scroll ilikuwa imewekwa muhuri? Na kwa nini ilikuwa imeshikwa na Mungu? Mungu alikuwa nayo, Yesu akaenda akaichukua. That is the title deed. Wale ambao wako na title kwako nyumbani, enda pale utaona imepigiliwa muhuri. It has got a seal. And anything which has got a seal. Na wale ambao wako na noti sasa, ukiangalia si kuna wanyama wanaonekaga pale ndani, lakini ili waone siweke kwa mwangaza. Na sisi pia katika kile kitabu it had a seal showing that whatever is inside that book is very important. We are very important. Na pia there is something else ambayo inawekelewa muhuri. Kama kuna siri ambao imefichwa, inafungwa na inawekwa seal ili kila mtu aweze akaifungua. If it's a will, tuna wakili mzee wetu wa kanisa. Wakili wako na siri nyingi sana za watu. The same thing with the pastors, the same thing with elders, the same thing with every leader. You have secrets. Kwa hivyo si mambo yote ambao imefunuliwa. Kwa hivyo kile kitabu kiko na siri za Mungu and the purposes of God. Kwa hivyo tukiongea juu ya gĩkũnjo kĩu, the scroll, kitabu kile ina siri zake Mungu Na pia katika kile kitabu kina mipango yote ambao Bwana amepanga. Mipango yako iko pale. Mipango ya dunia yote iko pale. Na kile kitabu kinatupatia tumaini. Another thing ambao imeongelewa pale, na hiyo ndio huwa inastua watu, ati aliona mwanakondoo, na yule mwanakondoo akawa na pembe saba. He. Ĩna hĩa mũgwa. Na ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ Agĩkũyũ, ũngĩona kana nĩ athũngũ maugaga, if you see something with three eyes, that's a nĩ irimũ rĩu. Lakini sasa anaona ako na pembe ngapi? Nĩ kiugo kĩa Ngai, ti ng'ano cia marimũ, si hekaya za Abunwasi. Pembe saba. Pembe saba, saba katika Biblia, ukiona pahali iko saba. Wiki ina siku ngapi? Kwa hivyo hiyo wiki inamalizika na saba. Miaka 7 ina maana yake. Miaka 70 ile ya Danieli ina maana. Miaka 7 hapa inaonyesha ukamilifu, ukamilifu wa yote ambao Kristo alikuja kufanya. Inaonyesha nguvu ambazo haziwezekani, yani zina nguvu sana, because the horn ile ambao inagonga inaonyesha nguvu, inaonyesha uwezo. Na ng'ombe anakuanga na ngapi nabii? Igĩrĩ. Ona ingĩra ihate ata iria cia wanainkole ni mbili tu. Lakini huyu Yesu Kristo akifananishwa na mwanakondoo ako na 7 horns, showing that he has the ultimate power. Saba means ultimate, inamaanisha nguvu zote na uwezo wote. Na sasa kama Kristo yeye ndiyo ako na uwezo wote na amekuokoa, kwa nini unaenda ukianguka ukisimama? Kwa nini usiende kwa Yesu ambaye alikuokoa? Umwire kiundu giki ni kinene muno, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, wĩre Mwathani, Mungu ana uwezo, Yesu ana uwezo wa shida zako zote kuzitatua. Huna haja ya kupanda basi uende town Nairobi ati kuna mtu ambaye anatoka Nigeria. Yule ambaye ako na uwezo na pembe saba ni Yesu Kristo, ana uwezo. Kwa hivyo kimbilia kwa huyu Yesu wherever you have a problem. The other one ako na macho saba. Now this one you can guess. Kazi ya jicho ni kufanya nini? Ni kuona. Kwa hivyo kama ako na saba, sinaona kila pahali. Ona thĩinĩ waku mwari nĩ arona, no tondũ wĩ mũhonoku arakwĩra haleluya. Wewe ndugu yangu na dada yangu, Kristo ambaye ametuokoa ako na macho saba. Ako na macho maheni macio, maũndũ macio ũrabanga, wara ũcio ũrakururia, Kristo no arakũro o harĩa hothe ũrathiĩ no arakũro. Twĩ hamwe andũ a Ngai, ĩkai ũguo. Na wona mũndũ ũracemwo nĩ toro hau he, okay, ndinauga ena waing'a, no biũ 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 tũkĩguũrĩrio mũndũ no akome kũguũrĩrio, no ũkome biũ hau he wai, oh, ndarĩ na waing'a, no he waing'a haku. Hallelujah, praise the Lord. Alikuwa na macho saba. Mungu wetu anajua kila kitu. Harĩa ũrarĩ hwaĩ No ũtũhenie harĩa ndĩrarĩ hwaĩ, no ndĩmũhenie yale ambayo nafanya Mungu anayajua, Mungu anayaona. Mhubiri mwingine alituhubiri na nishasema hivyo nafikiria mara kadhaa, kwa sababu hiyo neno lilinisaidia. Wakati mwizi anaiba, anaangaliaga hivi, anaangalia hivi, anaangalia hivi, githaria gigitharia, gikarora, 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 na gĩtitharia gĩgĩiki nĩ hakoragwo ngĩ. Kaingĩ andũ maragia ũhoro wa mũndũrũme nĩwe ũratharia na ndagĩtharagia wiki, anaangalia, anaangalia. Lakini watu wa Mungu, ukisikia there is something you want to do, I advise you, yes, you can look left, right, front, back, lakini kumbuka kuangalia. Nĩ mwanyita? Ukirora, ukira nĩ ngwĩka, taroraga na igũrũ, ukuona ritho rĩa mwatha, utaona jicho la Bwana akwĩra, ah, ah, ah. Na watoto wetu kakienda kukua, kana kakianza kujua mambo, kanafanyaga hivyo, kanataka kufanya jambo lakini kanakuangalia kama unaona, kakiona unaona kanaacha. Lakini ukitaka kujua neno ambalo unafanya ni nzuri, angalia juu. Wathi gwĩka ũndũ, if you are not sure, tarora igũrũ, ũkuona ritho rĩa Mwathani rĩkũrorete. Haleluya. Basi wapendwa, kanisa la leo, nikienda kumalizia, sisi kama kanisa siku ya leo Bwana ametusaidia, ametuokoa kutoka kwa umalaya, ametuokoa kutoka hongo, ametuokoa kutoka kusema maongo. Sisi waokovu, Bwana ametuokoa na ametusaidia kusimama imara. Na kwa nini tuko hapa? I always remember this. If you see somebody in the church, he has made a big step. Na hata kama ako na udhaifu, hongera. Hongera, kwa sababu some things just come for a season. And don't keep on reminding somebody on past sins. Hizo zote zilie. Nĩmũraigua? Ukiona mtu ambaye anakukumbusha yale ambayo ulikuwa unafanya, githĩ we ndwekaga, githĩ we ndwekaga, mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndekaga, arabu ndarĩ mũici kaguaru, arabu umwambie nĩ ndarekei nyenye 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 nye nĩ haku, tiga nyenye nyenye nye. Ingĩrehe mũtũrĩre wakwa ndĩ kamwana kanini, kwa ũyũ nĩ ithe wa Mwangi, ingĩrehe mũturi ũyũ, nĩ mũturi kawamaka, nĩ amaka to kwa sababu anakumbuka yale alia no ũyũ ngatia mangĩrehwo haha hwa macio ekaga ha. Sisi zote hapa we were sinners. Tera ũcio ũngĩ warĩ mwĩhia na nĩ wahonokire, watindĩrĩra hau nĩ haku. Mũtikauge ũguo. Wetinda ha ithuĩ tũrathi Zayu, nĩ twahonokire tũrĩ andũ angĩ, nĩ twatheririo. Macio ndekire rĩ, we na caitani rĩ, njukai na ndiona tuwe mũcukani. Nĩ ngũgũcuka njuka. Ndagĩthire mũtharaba-inĩ. I am a new person and I can do whatever is right. Jambo lingine ambalo tunaona katika huo ufunuo ni ya kwamba historia yote ambayo tunaona, for those historians who are here, history itself revolves around Christ. Jambo lingine ambalo unapaswa kwenda nalo nyumbani ni ya kwamba Simba wa Yuda ni yeye tu, kondoo wa Bwana. He's the same person. Kwa hivyo you can see the face of the lamb and the face of the lion at the same time. Sisi tumezaliwa na damu ya Yesu. Na mtu kama amezaa, si anazaa kitu kinafanana na yeye. He twana tũgeraga haha na ndarora kamwe rĩ, ona ngĩgakana eha mwanake ũcio he kana ka tageithia andũ ũguo. Rũgama tu, rũgama tu. Rũgama, rũgama, rũgama. Ĩka ũguo mere haleluya. He kahĩ kageraga ha ona ngĩgaka na ithuĩ noguo nĩ twahonokirio tũhana njĩ, na ndũgacokio kwa ngoma, na ndũgekĩrwo guoya nĩ mũndũ. O ithuĩ no ithuĩ twĩna hinya wa simba na ũhoro wa kwĩnyi tũkũrũgama na makinya ndagĩka ya mũi, na ndũkamake, ndũkamakio nĩ mũndũ. Ithuĩ tũrĩ a Jesũ ũrĩa ũtahotagwo. No tũngĩrekereria mehia, tũngĩrekereria mehia kanitha ũyũ tumei. No nĩ ndĩrakena kĩhinda gĩkĩ, nĩ ndĩrĩ o mũrĩithi, nĩ ndĩrona andũ thingu nĩ maremenyere na tũkinyĩre oroha, na nĩkĩo tũreta andũ magatũhunjĩria, tũkahunjanĩria ngwatanĩro-inĩ kũrĩa kũngĩ. Nawe ũtarĩ wa ngwatanĩro, ũtathiaga ngwatanĩro, wĩ jamii ugaca wĩ kanitha, wĩ wa kanitha ya Sunday, wĩ wa Full Gospel, nĩ mũciĩ, no rĩngĩ ndũthiaga, ndũkaga rĩmwe mũciĩ. Mimi ni member, wĩ member iratathi. Lakini wapendwa, in conclusion ni ya kwamba kitabu cha Ufunuo kimefunua mambo mengi, na Bwana anaendelea kutufunulia na ataendelea kutufunulia. Tukae na wokovu, tuwe na ule utulivu wa kondoo, lakini tuwe na uhakika wa simba, na tujue ya kwamba if people have got different opinions, si ya kwamba wameanguka, ni pahali ambapo macho yao inaona. Lakini the full picture is like this. Mungu wetu, unajua picha, tuseme picha kama ile, if I ask you about that poster there, kuna mtu ambaye ukimwambia angalia alafu angalia upande mwingine, kuna moja tu ataona lile jicho, na kuna mtu ambaye hata hajaona hiyo jicho, amekuwa akiangalia heri ritho rĩ haha. Mnaiona hapa? Rĩrĩ nĩ ritho rĩa Mwathani. Ĩno nĩ kĩ? Nĩ ndibei, no tũtikĩnyuaga ndibei gũkũ. Ĩno nĩ kĩ? Ĩno nĩ kĩ? Andũ angĩ ona matirĩ marora maana ya hiyo ni nini. Lakini nataka kusema hivi, sisi ni wana kondoo, mwana kondoo ndiye alituokoa, na tuna roho yake, tuna unyenyekevu ule, lakini usahau sisi tuna roho ya simba na nĩ tũrĩ na ũrũme, na mũrũthi ndũrĩaga nyama nguũ, nĩguo ũragaga ũkarĩa. Kwa hivyo tũtirĩaga irio barabara-inĩ, tũrĩaga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Andũ a Ngai, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kama nimekukanyanga, ondoa mguu pale, uweke pahali mzuri ambapo neno la Bwana halitakukanyaga tena. Andũ a Ngai mũrĩega, tũrai mũhonokete tũgathiĩ matu-inĩ. Nĩndarĩkia.
Makofi mazuri kwa hawa elder. Makofi mazuri mpaka aketi. Praise God Church. Neno ni hilo. Sitaongeza kwa sababu nimekuja likiwa complete.
Praise God. Na si niko complete. Hakuna kutoa na hakuna kuongeza. Mimi siongezagi neno la Mungu, ni kwa sababu nimekuja na nguvu na kila mmoja wetu amelisikiza. Wakati huu tunakaribia tamati. Niseme mimi naitwa Sheila Steve. Steve is my dear husband, na ushirika ni ya Arise. Washirika wangu naona ni wengi wako. Nataka kutambulisha my leaders, Mama Shilo, Monica Karanga, leo hayuko. Mambo, tafadhali simama. Huyo ndiye kiongozi wangu ambaye hako siku ya leo. Tumchangie makofi. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya rehema ya kusimama mbele zenu. It is by the grace of God, sio vile naesa sana, but I thank God because of this far. Nashukuru Mungu ni kwa sababu yako umeketi kusikiza neno la Bwana na najua ya kwamba neno limekufikia. Tunasema sisi ni jamii, mimi ndio kanisa, Full Gospel ni home. Hashtag, wewe ni member, wewe ni full member. Na Mungu atubariki. Nafasi hiyo nitaalika Elder PK, tumshangie makofi na tusimame sisi wote tafadhali, tumeketi sana. Let us all stand up anapofika hapa mbele. Nashukuru ni kwa sababu ya uongozi wa kanisa kunipea hiyo nafasi. Mungu awabariki. Nawapenda. I love you, church. May God bless you.
Tumchangie makofi mazuri anapoenda kuketi. Thank you very much, Mrs. Elder Sheila Steve. Si nikuombe tu dakika moja uketi, tunamaliza tu saa hii, lakini nikuombe tu dakika moja uketi ili niweze kuappreciate vile ambavyo Mungu ametutendea siku ya leo katika ibada yetu. Mrs. Elder, thank you very much kwa kutuongoza vizuri. Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mazuri. Si tumuongezee makofi tafadhali. Huwa mimi sielewi inakuwaga namna gani, lakini mtu akipigiwa makofi huwa anasikia vizuri. Niguo. Sijui kama wewe unasikiaga vizuri ukipigiwa makofi. Mimi nasikiaga vizuri. That's why hata nami pia ninapenda kupiga na kupigia. Na kupigishia. Niguo ni kiu ni Githweri? Teacher Tabe. Kupigishia makofi. Bwana Yesu asifiwe. Si tafadhali pia unisaidie kuwapigia makofi praise and worship team ambao kweli hamjawahi kuchoka kuja kutuongoza, and you do a very important job ushering us into the presence of the Lord. Bwana asifiwe. Mungu aendelee kuwaneemesha na kwa jina lake takatifu awalinde. May he preserve you to the day of the Lord in the name of Christ Jesus. Kuna wapendwa ambao huwa wanasaidiana pamoja na wao na tunasaidiana wakati tunataka kufikisha ujumbe. Instrumentalists, media team, sound engineers, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kazi ambayo mnafanya ni ya ajabu. Makofi mazuri. Makofi.